Ndio mheshimiwa.
Mna uhakika?
Na uhakika.
Sasa mbona hapo hafuniki?
Hapa ndio ameanza kutengeneza hii formwork ili akimaliza formwork aweze kufunika.
Hamna certificate aliyo raise anayowadai?
Na hakuna.
Mbona yeye ameshafanya 40%, nyinyi mmemlipa 20% na kidogo.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, yeye ndio anatakiwa atuletee certificate ili tumlipe, lakini hajaleta certificate.
Kwa hiyo muda wa kuraise bado au yeye tu hajaleta?
Yeye hajaleta.
Ala. Sawa. Nyinyi mna uhakika atafunika sasa hapo juu?
Tuna uhakika atafunika.
Lini?
Akimaliza tu hii formwork, na kwa sababu hizi marine board zipo hapa zote za kutosha, nondo kama unavyoziona hapa, anachoendelea nacho ni kuweka hiyo mirundo na
Simenti mbona hujaniambia hivyo ya kutosha?
simenti nafikiri ipo. Ipo.
Jana nimefika hapa, ndugu katibu mkuu, jana nimefika hapa kagua mradi.
Yeah.
Saruji nimekuta iko humo mifuko 400. Lakini bahati mbaya nikakuta mifuko mingine nje hapa imekushaganda. Kwa hiyo hapo jana nimekuta mifuko kama 20 ambayo ilishaganda.
Mingapi?
Lakini na maelekezo niliyokuta yalitolewa na kamati ya siasa mkoa. Walipofika walikuta hizi mbao ziko hivyo hivyo. Na maana yake jana nilivyofika mimi baada ya kusikia ninakuja, ndio wao walianza kutengeneza hiyo formwork. Hapa na vifaa vingine vimeibiwa hapa. Mifuko 42 ya saruji. Nondo 11 zimeibiwa. Walinzi wameondoka site miezi miwili iliyopita. Lakini contractor hajaweka jitihada tena za kuleta walinzi hapa. Eneo hili halina hata walinzi. Imefikia hatua supervisor wa mradi ndiye analala hapa ili alinde, lakini hana kifaa chochote kile cha kulindia. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ninaona contractor wangu bado hajajiandaa vizuri, na nilielekeza afika hapa leo, lakini naelezwa kwamba anauguliwa na mke wake, amerudishwa ICU. Ndio majibu ninayopata.
Nisikilize. Hamna kucheka na watu ambao wamepewa dhamana ya kutatua changamoto ya wananchi hawatatui.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amesema amemrudisha mke wake ICU.
Ndio.
Kule aliko yupo mkuu wa wilaya kama wewe.
Ndio.
Wasiliana naye, mkabidhi jukumu la kukutafutia.
Sawa.
Amuone huko ICU aliko.
Sawa.
Na anapokuja kwako aje na vyeti vya ICU vya mke wake.
Nashukuru. Sawa.
Tusiwe tunadanganywa na watu wanatuona watoto. Tukiwa tunalea mambo ya uongo wa namna hiyo, mambo hayataenda. Ni lazima mtu anaposema niko ICU aje na ushahidi wa ICU. Isiwe ni kigezo cha kukwepa utaratibu, kukwepa wajibu aliyojitafutia mwenyewe. Hatuwezi kuwa tunatengeneza mazingira ya kusubiria. Ikifika tarehe 30 hamna kumuongezea mkataba mtu kama huyo.
Sawa.
Na mimi nitazungumza na waziri, namwambia kuna mradi mmoja huko tumeelekeza hakuna kumuongezea mkandarasi mkataba. Mkianza tu hivyo anzeni kumkata nini?
Ile damage.
Ndio. Anzeni kumkata. Ikienda mwezi mmoja mbele, anzeni utaratibu wa kuvunja mkataba, tengenezeni mazingira mengine ya kufanya nyinyi wenyewe.
Ndio.
Kwa sababu wananchi wanataka maji. Tukianza kuwa tuna tabia ya kuwafanya wanaangalia miundombinu ambayo haitafsiri kile ambacho tumeahidi kutatua changamoto ya maji, hatuwasaidii wananchi. Fedha zimekuja ziende zikatafsiri hilo. Sawa jamani?
Sawa.
Asante.
Asante.
Posta 71992 Dar es Salaam. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM Taifa, mradi ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 10 2023. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.9 na hadi sasa ameshalipwa jumla ya shilingi milioni 520,270,000 sawa na asilimia 26.8. Aidha, utekelezaji umefikia asilimia 42. Kazi zilizopangwa: ujenzi wa chanzo cha maji kimoja, ujenzi wa tanki la lita 500,000 la zege, ujenzi wa vituo vya maji 20, uchimbaji, ulazaji na ufikiaji wa mabomba mita 17,390. Kazi zilizofanyika: ujenzi wa chanzo cha maji sawa na asilimia 75, ujenzi wa tanki la zege lita 500,000 sawa na asilimia 75, ujenzi wa vituo vya maji 16 kati ya vituo 20 sawa na asilimia 80, uchimbaji, ulazaji wa mabomba na ufikiaji mitaro asilimia 2. Mradi huu utatoa huduma ya maji kwa asilimia 100 katika vijiji vya Iremba A, B na Kaswepa Na utahudumia wananchi wapatao 14,432. Maagizo ya viongozi. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM, mnamo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2023, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Rukwa, wakati wa ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, alikagua utekelezaji wa mradi wa maji Ilemba na kuwaagiza RUWASA kuhakikisha wanamsimamia mkandarasi kwa ukaribu ili aweze kuhakikisha hadi kufikia tarehe 30 Novemba mradi huu uwe umekamilika. Changamoto: kasi ndogo ya mkandarasi kutekeleza kazi. Utatuzi wa changamoto. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM Taifa, ili kufikisha huduma ya maji kwa wananchi kwa haraka, RUWASA imefanya juhudi za kumdhamini mabomba kiwandani na malipo yatakatwa moja kwa moja kutoka kwenye madai yake na kulipwa kiwanda. Pili, mkandarasi ameandikiwa barua za onyo ili aweze kuharakisha ujenzi kwa muda aliopewa. Na tatu, hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 11, kama mkandarasi atakuwa hajakamilisha kazi, hatua za kimkataba zitachukuliwa.